Naam, ndugu yangu Dr. Sudi, umezungumzia kutokana na swala la malezi, na tukitazama jamii yetu hivi sasa, kutokana na swala la mabinti leo wanabeba mimba sana, alafu ukitizama isitoshe unakutana ni mabinti wadogo wadogo, miaka midogo sana, na mpaka inafikia wengine wanazitoa hizo mimba. Unakutana tena mzazi anakuwa ni miongoni mwa kumsaidia kutoa hiyo mimba. Kama daktari, mimi nadhani mengi mnayapokea, mnawapokea wale ambao ni mabinti au mnawapokea moja kwa moja wahusika kama wazazi wao, na wengine tu mnayasikia katika jamii. Nilikuwa napenda kidogo kutokana na hili tuweke sawa kama daktari.
Naam, ustazi wangu, swali lako ni lepesi, lakini pia liko na uzito fulani, kwa sababu unapozungumzia habari ya mabinti leo, wengi tunaingia katika hiyo kushtumu, lakini mabinti wanaishi aje? Ama mabinti wanaishi aje katika hii jamii? Binti ya miaka 14, 15 kupanda, mwenye hata pengine wazazi wake wamefariki, wala mmoja wa wazazi amefariki, anaishi aje? Huyu binti ana mahitaji, anayatoa wapi? Ha? Ana mahitaji ya awali ambayo mengine hata tusingoji kutaja. Inabidi ale, inabidi anywe chai, inabidi avae kama binti apendeze. Katika jamii mna taasisi fulani inayofikiria hao mabinti kwamba ni watoto ambao wazazi wamefariki wala wako mbali. Sijui anaeleweka eh? Unaposema kwamba wanabeba mimba sana, sijui takwimu, lakini mimba mpaka iingie, nafikiri binti hawezi hakuna Mariam. Wanabebeshwa mimba, hawabebi mimba, wanabebeshwa mimba. Nani anawabebesha mimba? Sio wale watu ambao tukao tumewapa hata pengine wachunge, sio majirani zao, sio rafiki wa mjomba wake. Unaona pe tumefikia. Tunapoliona tatizo tutafute kiini chake. Hiyo yote katika ile kuishi mbali na misingi ya kijamaa tumefika hapo, kwa sababu binti angali mdogo, anastahili apewe malezi, anastahili apewe mwongozo, anastahili apewe hizo baraka, ahurumiwe. Basi nani anamhurumia? Sasa kuyakosoa hayo, turudi kule kule katika familia. Si kwamba kwa sababu babake amefariki ndio binti akose thamani. Nafikiri malezi ya Kiislamu, mafunzo ya Kiislamu nayajua zaidi kuhusu mwanamke. Kuna nafasi mwanamke anastahili kuwa mpambanaji kwa hali ambayo tunaiona hii. Leo wanapanga manyumba, wanajipangia, inabidi alipe pesa. Akikwama nani atamlipia? Ha? Kuna ambao wanalipa na ada ya shule, amekwama. Nani iko tayari katika hii jamii ajifikirie kwamba kuna binti fulani babake aliwahi kufariki mwaka 96, tumlipie shule huyo? Sasa mimi nafikiri ya kwa hospitali labda waachie wa madaktari tuyafikirie na nini, lakini ya kijamii ya jamaa au mabinti tuwafikirie zaidi kwa sababu aliyempa elimu bora binti, aliyomlea binti sawasawa, ni kama amelea umma mzima. Tuko na umma ambao unahitaji kuwa na kina mama ambao wana mwelekeo, na hawa hawatoki mbinguni, ni hawa ambao ni mabinti leo ndio watakuwa kina mama bora. Sasa wapewe fursa, wapewe mazingira bora, wahurumiwe, wapendwe kiuhalali, wasitamaniwi tu kwa yale ambao wanayo labda yanapendeza. Nafikiri la muhimu ni hilo sana. Naam.
Naam, nadhani kwa kumalizia, mengi sana tumejifunza kupitia kwa ndugu yetu Dr. Sudi. Kwa kumalizia tu, kama swali langu la mwisho ili tumalize harakati yetu hii au kipindi chetu hichi, ndugu yangu Dokta, ukitazama jamii au tukitazama jamii hivi sasa, sawa na muonekano na muono, kuna uwezekano tukaona mabadiliko ya kijamii sawa na hali ambayo tuko nayo hivi sasa, kama kutokana na yale ambayo uliyozungumza au yale ambayo tukiyatizama wazo familia hazielewani, ule umoja au ule undugu, au sawa la kutokana swala la matibabu au kutokana swala la elimu, sawa na mtazamo au wa mbeleni, kuna chochote kidogo tunaweza tukafaulu ndani yake? Hilo ni swali langu ambalo nilipenda kumuuliza ndugu yangu kwa kumalizia. Na karibu dokta.
Naam, Ustazi Hassan, kwa mara nyingine kwa fursa ulionipa. Kwa kumalizia labda ukurasa huu binafsi, naweza nikasema kwamba mimi kama mimi niko na imani kwamba jamii inaweza ikanyooka katika njia sahihi, kwa sababu naweza nikawa hata pengine niko miongoni mwa wadogo au wachache wanafikiria hivyo, kwa sababu wengi wanza kabla walikata tamaa, au wengi wanaona kama ni mambo hayawezekani, lakini natazamia vigezo, natazama mapambano, shida ambazo tulizipita kama jamii, tumeenda tunaziruka mpaka tuko leo. Hii si jamii ambayo imelaaniwa. Hii si jamii ambayo imekuwa kosefu sana mpaka ifikia hatua kwamba eti haitofikia hayo. Hii ni jamii ambayo ukichunguza hali ambayo 1960 imetuacha na leo kiuchumi tuko vizuri, nitasema kiutawala wala kiintegration tupo. Hii ni jamii na watu ambao walikuwa mawaziri. Hii ni jamii ambayo ina watu ambao walikuwa makamu wa rais, wabunge, madiwani. Hii ni jamii ambayo leo mashehe ni wengi kuliko miaka hiyo iliyopita. Maana kumbe message wala ujumbe wa imani unaweza ukafika kiwepesi. Ni jamii ambayo imejijengea misikiti. Hapana misikiti ya kutoka nje wa kujengea. Tumejenga na misikiti. Sio naeleweka shehe wangu. Hii ni jamii ambayo leo idadi ya walimu chuo kikuu, walimu katika sekondari imeongezeka maradufu. Sijasema madaktari. Mpaka 1960 hatuna daktari hata mmoja wa hii jamii. Nafikiri miaka ya 80 wana wawili. Leo zaidi ya 30. Sasa kama tukishindwa kupeana matibabu bora wala kupunguza maradhi yasiyoambukia, ni sisi labda katika mifumo yetu au sisi kama raia kutokukubali matibabu. Lakini wasikia madaktari wapo, zahanati zipo, uwezo upo, elimu ya dini ipo, misikiti ipo, madarasa ya manhaji yapo. Sasa sioni kigezo cha kukata tamaa wala cha kusema kwamba eti jamii haitoweza. Ni jamii ambayo leo ukihesabia diaspora, watu ambao wako nje ya nchi, watoto wa hapa, kila siku wanatuma pesa katika familia zao, wanaokoa maisha ya wengi katika mahospitali, wanasaidia familia katika hali za vilio, za misiba na hali za maharusi. Wengine wamejenga mpaka na mashule, wengine wanajenga, wanapana kila wiki chakula hospitalini kwa wagonjwa. Wanahabari nyie na wengine, Maana ni hali kubwa ya maendeleo ya kasi kwa muda mfupi. Lakini pale tulipoanzia ni kujitambua tu. Jamii jitambue, watu waache mazoea, watu waelewe kama ni binadamu, waache kutumika kwa kutumikishwa, waache kufata kumbo, waache kukurupuka katika kuchukua maamuzi fulani. Utaona mabadiliko ya jamii. Naam. Na nina imani zaidi kabisa kama jamii inaweza ikafika mbali zaidi. Naam.